Tufanye ili miaka 13 ya moto wa uamsho na miaka 85 ya TAG isibaki kama historia. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi nitatoa hoja kuhusiana na ibada. Bwana Yesu asifiwe. Katika miaka 85 ya TAG na miaka 13 ya moto wa Uamsho, ili isibaki kama historia, nitaelezea kwa swala la ibada. Kama tunavyojua, hapa kanisani kwetu tuna ibada mbalimbali, ibada za katikati ya wiki pamoja na ibada ya Jumapili, ambapo ibada ya Jumatano na Ijumaa ni zinaanza saa 10 kamili hadi saa 12. Na tukiangalia mahudhurio ya ibada hizi za katikati ya wiki, si hivi kama unavyoona siku ya Jumapili. Na hichi kinafanya kwamba yani miaka hii 13 tunaendelea tu kuwa vile vile. Yani kila ibada ya katikati ya wiki watu hawaonekani. Yani Jumapili ndio unakuta watu wamejaa kanisani kama hivi. Lakini ukija siku ya Jumatano unaweza kumkuta mchungaji na mamchungaji na watu watano 10. Wakati kanisa zima hili tunahusika katika ibada hizi. Kwa hivyo mimi ningeomba kwamba kanisa zima tushughulike kwa sala la ibada. Ibada zimewekwa kwa ajili ya watu wote na si kwa ajili ya mchungaji au wazee wa kanisa au mashemasi. Ni kwa ajili ya watu wote. Kama tunavyojaa hivi katika ibada ya Jumapili, inatupasa na ibada za Jumatano na Ijumaa tuonekane. Kanisa haliwezi kusimama bila maombi. Na kama tunavyojua siku ya Ijumaa ni siku yetu ya maombi. Lakini watu wanaokuja katika siku ya maombi hata 10 hawafiki. Kama Ijumaa hii iliyopita ambayo ilikuwa ni wiki yetu, tulijaa watoto tu. Ina maana kuwa watoto wasingekuwepo, ingekuwa hamna mtu. Angekuwepo mchungaji, wazee wa kanisa wale wale. Kana kwamba ile kanisa amepewa mchungaji tu. Hapana. Inabidi tuwajibike. Miaka 13 ya moto wa Uamsho jimaanishwe kwamba kweli tunataka moto wa Uamsho, basi tufuatilie kuhudhuria ibada kama tunavyohudhuria katika siku za Jumapili. Amina.
Amina. Asante sana kwa Eliudi, kama tulivyomsikia Dina akituelezea nini tufanye. Je, na wewe unahisi nini kifanyike ili ibada zetu, I mean sorry, ili miaka 13 ya moto wa uamsho na miaka 85 ya TAG isiwe kama historia? Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ili miaka 13 ya moto ya uamsho na miaka 85 ya TAG isibaki kama historia katika kanisa letu, jambo la muhimu zaidi ni kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana kwa Mkristo kusoma neno la Mungu kwa sababu kama tunavyoona katika kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15 hadi wa 16, pale anaonyesha kwamba neno la Mungu lina umuhimu mkubwa. Kwanza, neno la Mungu linatuongoza. Cha pili, neno la Mungu linatuonya makosa yetu. Cha tatu, neno la Mungu linatuadabisha. Neno la Mungu linatufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kuna umuhimu mkubwa sana wa Mkristo kusoma neno la Mungu ili maisha yake yabadilike, ili miaka hii ya miaka 13 ya moto wa mwisho na yeye akapate kuamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona katika kitabu kile cha Zaburi 119 mstari wa 9, Daudi anaonyesha kwamba kijana ni muhimu sana kusoma neno la Mungu ili aweze kuisafisha njia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi kama vijana, watoto na kanisa kiujumla, kuna umuhimu mkubwa wa kuendelea kusoma neno la Mungu, kujifunza neno la Mungu ili tuendelee kujengeka kiroho, kwa sababu ni njia mojawapo ambayo Mungu anatumia kuzungumza na watu wake. Na tunaona Paulo anaendelea kuwahimiza Wakolosai katika kile kitabu cha Wakolosai 3:16, anasema neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Kwa hiyo tunaona ni muhimu sana neno la Mungu likaendelea kukaa ndani yetu. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa wa kuendelea kusoma neno la Mungu kila siku, kila wakati. Kuna watu fulani wakaanzisha kauli mbiu, wakaendelea wakahimiza sana, inasema soma Biblia kila siku. Ni kitu cha muhimu sana kusoma Biblia kila siku, kila wakati. Hakikisha kila wakati una neno la Mungu, kama ni kwenye simu au kama unaweza kutembea na Biblia, ni kitu cha muhimu sana.
Wakati wowote Mungu anaweza akakutumia. Unaweza Mungu akakuongoza uhubiri Injili, lakini ukawa huna Biblia ukashindwa kufanya hivyo. Kuna wakati mwingine mtu anaweza akakuuliza swali na jibu lipo kwenye Biblia, hauna Biblia unashindwa kujibu, unaanza kuhangaika. Kwa tunaona ni muhimu sana kusoma neno la Mungu, hata likikaa ndani yetu tunaweza kufanya hivyo bila wasiwasi wowote. Asante.
Mungu akubariki sana Eliudi. Viki, karibu. Nini tufanye ili miaka yetu hii ya 13 ya moto wa uamsho na miaka 85 ya TAG isibaki kama historia? Kwa upande wako unahisi nini kifanyike? Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Amina. Mimi hoja yangu imejikita katika kuwaleta watu kwa Yesu. Kwanza, kwa nini tunawaleta watu kwa Yesu? Tunawaleta watu kwa Yesu kwa sababu ni agizo kuu kutoka kwa Mungu tuwalete watu kwa Yesu. Tukiangalia katika Marko 16 mstari wa 15 inayosema, basi enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye atabatizwa, asiyeamini atahukumiwa. Hivyo sisi kama watumishi wa Mungu tuna jukumu la kuwaleta watu kwa Yesu, kwa sababu hata Mungu hataki mtu hata mmoja apotee, bali kila mmoja afikirie toba ya kweli. Hivyo sisi kama watoto wa Mungu, sisi kama watumishi wa Mungu tuna jukumu la kuwaleta watu kwa Yesu. Hata swali linakuja, ni kwa jinsi gani tunaleta watu kwa Yesu? Kwa kuwashuhudia na kuwaombea. Tukiangalia katika Marko 1:15 inayosema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Hii inatuthibitishia kuwa sisi kama watumishi wa Mungu tunabidi tusimame kwa ujasiri na kuwahubiria watu pande zote za dunia wajue kwamba wakati umetimia na kwamba wanahitaji kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini pia watumishi wa Mungu, hii ni nyakati ya hatari, hii ni muda ambao shetani anawapotosha watu wengi ili tu watu wasifike katika ufalme wa mbinguni. Tukiangalia kuna mambo mengi ambayo watu wana focus badala ya kuangalia katika huduma, katika injili ya kweli. Kuna utandawazi, kuna ushoga, kuna anasa nyingi zinazotendeka katika dunia hii. Lakini sisi kama watumishi wa Mungu tukisimama na kuamua kuwaleta watu kwa Yesu, watu hawatapotoka bali wataweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Amina. Ni hayo tu.
Mungu akubariki sana Viki. Karibu Abi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sambamba na hayo yote, mimi ninavyoona tunaweza tukafanya hizi kauli mbiu zetu ama hii miaka 13 ya moto wa uamsho isiyo ya kihistoria iwe halisi ni kwa kuendeleza upendo. Tukiangalia katika Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 13 inaelezea jinsi gani tunatakiwa kuishi na watu, jinsi gani tunatakiwa kuwa na upendo na sifa zake za upendo. Lakini mstari wa 13 unasema kwamba pamoja na hayo amani, tumaini na upendo. Lililo kuu ni upendo. Kwa hiyo ili tufanye hii miaka 13 ya moto wa uamsho na miaka 85 ya TAG iwe halisi ni kwa kudumisha upendo baina ya watu. Amina.
Asante sana Atu. Rose, una lipi la kuongezea?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amina. Kwa mimi maoni yangu ni kwamba katika idara tuboreshe idara zetu katika vipengele vifuatavyo. Tukubali sisi wenyewe kubadilika, maana kubadilika kunaanza kwa wewe mwenyewe. Usipokubali wewe mwenyewe kubadilika, huwezi badilishwa hata mtu afanye chochote. Kubali mwenyewe kubadilika. Katika kila idara tukubali wenyewe kubadilika na tuenende na moto wa uamsho. Amina. Tukubali wenyewe kubadilika, maana tukibadilika sisi, tukikubali wenyewe, tukiziruhusu nafsi zetu zibadilike, tunaweza tukafanya hata moto wa uamsho ukawa halisi na miaka 85 ya TAG ikawa halisi. Amina. Pia tuishi katika utakatifu na matunda ya Roho. Kivipi? Katika Galatia 5 mstari wa 22 inaelezea pale matunda ya Roho, upendo, kiasi na mengineyo. Amina.
Tuishi katika utakatifu. Tukiishi katika utakatifu, hata ya matunda ya Roho yataishi ndani yetu. Amina. Tunabidi tuyaishi. Sana sana lile tunda la upendo. Upendo unatakiwa udumishe katika kila idara. Kila idara inabidi tuwe na upendo. Upendo ukiwepo, amani itakuwepo. Upendo ukiwepo, tutapendana sote. Upendo ukiwepo, hamna atakayemdharau mwenzake. Tutaonana wote tuko sawa. Hatutajali kwamba huyu mkubwa, huyu mdogo, wote tutajaliana. Amina. Tudumishe upendo. Amina. Turuhusu Roho Mtakatifu atuongoze katika kila idara zetu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Amina. Katika Yohana 16 mstari wa 13 inaelezea pale jinsi Roho Mtakatifu ndio kiongozi wetu, ndio anayetuongoza. Msipomruhusu Roho Mtakatifu, tutakuwa kila siku tunakinzana katika kila idara zetu, tunakinzana, tunakinzana. Lakini tukiruhusu Roho Mtakatifu atuongoze, idara zetu tutaenda straight, yani tutaenda kutokana na jinsi Roho mwenyewe anavyotaka. Amina. Jamani, turuhusu Roho Mtakatifu atuongoze katika idara zetu. Tusiruhusu mawazo yetu wenyewe, tusiruhusu fikra zetu wenyewe. Amina. Asante.
Mungu akubariki sana Rose, naomba sogea.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuboresha na kuchochea hii miaka 85 na miaka 13 ya moto wa uamsho isibaki kuwa halisia, pia tunatakiwa tuwe na unyenyekevu. Ndani ya unyenyekevu kutakuwepo na utii, heshima na adabu. Unyenyekevu ni hali ya mtu kushuka na kukubali. Hii kwenye utii tunaipata Yakobo 4 mstari wa 6. Tunaambiwa tutii viongozi wetu, tutii wachungaji wetu, tumeitwa kwenye ibada, tutii, tuwe wanyenyekevu, tushuke na tukubaliane na hali aliyotuambia mchungaji. Ila pia tumeambiwa tutii wazazi wetu kwa wakubwa kwa wadogo. Kwa mfano sisi tutii wazazi wetu, ila pia wazazi wetu watii wazazi wetu. Hii inaonekana kwenye Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5. Tukiwa tuna unyenyekevu ndani ya Bwana, tutaepukana na dhambi zozote ambazo shetani anatukabiliana na sisi. Inatokea kwenye Wagalatia 5 mstari wa 22. Asanteni.
Mungu awabariki sana. Nakaribisha kanisa kwa nyongeza, ushauri au maswali.
Mungu awabariki sana. Sasa na mimi nataka niseme neno kama ambavyo mnenaji mmoja alivyosema, ni kwamba uamsho ni lazima we mwenyewe uanze, ubadilike kwanza. TAG ni kuokoka, sio dini. Mimi ndio imani niliyojifunza, na mimi nataka niwatie moyo wajukuu, watoto na watu wazima, ili isiwe historia tu. Ni lazima tudhamirie kuokoka na kumtumikia Mungu kweli kweli, sio kwa kuzaliwa dini ya TAG kama wengine ambavyo wengi tumezaliwa. Mimi ni Mluteri wa asili wa kuzaliwa, lakini nilipoamua kuokoka nilibidi nitoke nianze kutubu dhambi zangu na nimtake Yesu aingie moyoni mwangu, na nikaishi maisha ya kumpenda Yesu, maisha ya utakatifu, maisha ya kumtafuta Mungu kibinafsi, sio kwa kufuata dini. Sasa sisi ambao tumezaliwa kwenye TAG tusiichukulie ni dini. Mnanipata wajukuu? Watoto wa TAG mnanipata? Watoto mnanipata? Wa TAG ambao Mungu amewatendea mambo makuu miaka hii 85, mnanisikia? Tunatakiwa tukishamjua Yesu tutubu dhambi zetu, tuache uongo, tuache kudokoa, si ndio? Maana tunaanzia wadogo na shetani huwa anatunasa huku huku. Unaambiwa kidogo unamdanganya mwenzako, tunachokozana kama hivi hapa hapa.
Tunachokozana. Nimeona wengine wanapiga mateke wenzao. Sasa Mungu hapendi. Sawa watoto, eh? Kama mnanisikia mnasema ndio bibi. Haya, semeni tena, tunakusikia bibi. Mazuri yanayompendeza Yesu. Hata Yesu akikaa hapa hivi, usimchokoze mwenzio, si anakuona eh? Sasa Yesu haonekani kwa macho, lakini yupo. Mnajua yuko hapa eh? Wangapi wanajua Yesu yuko hapa? Alafu anawaona. Sasa kama mnajua yuko hapa, basi manake sisi tunatakiwa tufanye yale mazuri ambayo yanampendeza Yesu wetu wa TAG. Amina. Kwa hiyo kitu kikubwa hapa, watoto, tuokoke kweli kweli, tukiwa shuleni, tukiwa nyumbani, tukiwa chuoni, tuwe tumeokoka. Ukichokozwa na wale vijana wa barabarani, waambie mimi nimeokoka, na unaanza kumhubiri Yesu. Hivyo ndivyo vilivyotufanya sisi mpaka leo tusimame. Sio anakushikashika na wewe unamchekea, mimi sitaki. Unamkemea, unamwambia shindwa kwa jina la Yesu, mimi nimeokoka, mambo hayo ya kishetani siyataki na nimempata Yesu. Sio wa baba, sio wa mama, mimi mwenyewe nimefanya nini? Nimeokoka. Amina. Huo ndio tutadumisha na tutafanya moto uendelee, pamoja na kusoma neno, pamoja na maombi, pamoja na kutembea na utakatifu. Ukiacha utakatifu na ukimwacha Roho, hakuna uamsho. Lakini tukiishi na Yesu na tukatembea katika moto huo wa uamsho na utakatifu wetu na kweli yetu, maana tunaambiwa tuseme kweli na kweli yetu iwe kweli na ndio yetu iwe ndio na hapana yetu iwe nini? Yaani popote, hata ukiwa peke yako usidanganyike. Ukiwa sijui shuleni, ukiwa wapi, usikubali kudanganyika. Sasa hivi kizazi chenu hiki ni cha utandawazi sana. Kila mahali simu hizi mnazo, ukifungua hapo unakuta mambo mengi mabaya, machafu ya ajabu. Macho yako usiyaruhusu yakaangalia. Ukiona kuwa kama hujaona, pitisha. Usikae unakodoa macho, alafu shetani pale naye anakuhubiria kwamba hapa mbona uko mwenyewe tu, hakuna anayekuona. Wewe usikubali. Waambie mimi nimeokoka. Mimi nimefanya nini? Tena nimeokoka mwenyewe, sio kwa wazazi. Kwa sababu wengi wanasema wewe usimfuate babako, babako yule alishayapitia. Usimfuate mamako, mamako alishayapitia. Kwani wewe mpaka uyapitie mabaya ndio uokoke? Eti mnapenda hivyo kizazi hiki? Wajukuu, mnapenda mpate mabaya ndio muokoke? Mnataka nyie mwanze na mazuri moja kwa moja mpaka wapi? Mbinguni kwa Yesu. Si Yesu alikuwa mtoto, lakini yeye hakufanya mabaya, hakufanya hata dhambi. Walipomtukana yeye aliwasamehe, alipopigwa yeye hakuwarudishia. Nyie mkipigwa kwa nini mnarudishia wenzenu? Kwa hiyo mkitaka muwe kama Yesu na tuhudumishe huu moto wa uamsho na miaka 85 ya TAG iwe ya uhakika, iwe ya uhalisia, lazima tukubali kuwa kama Yesu. Na wazazi, naomba niseme pia na kwa wazazi. Wazazi na sisi tunawachanganyaga watoto wetu. Tunakiri kuokoka, lakini unashangaa huko kwenye daladala unamwambia mtu niko Magomeni, nakaribia hapo, huko Mbezi Beach. Hapo unamfundisha nini wokovu mtoto wako? Unamwambia uongo ni dhambi, alafu kesho wewe mwenyewe unamdanganya mtoto. Sasa unamfundisha nini? Lazima na sisi wazazi tunapotaka moto huu wa uamsho Kizazi hiki ambacho ni cha .com. Mungu awabariki, nisije nikawaharibia.
Ni kutendewa mambo makuu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa kutendewa mambo makuu na Mungu, au Mungu kutenda mambo makuu ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Leo tutasimamia katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 49. Luka sura ya kwanza mstari wa 49. Luka sura ya kwanza mstari wa 49. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Hapa katika somo hili tutajifunza nguvu ya Mungu katika kanisa au kutendewa mambo makuu katika kanisa. Ili kanisa litendewe mambo makuu, lazima kuwe na vitu ambavyo, au lazima kanisa litende mambo ambayo Mungu anaweza kujidhihirisha ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia mambo yatakayoleta nguvu ya Mungu katika kanisa au mambo yatakayoleta kutendewa mambo makuu ndani ya kanisa. Jambo la kwanza tutasoma ni maombi na kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika maombi na katika kusoma neno la Mungu, Mungu anaweza akajidhihirisha kwetu. Mungu anaweza akatenda mambo makuu ndani ya kanisa, na sisi tunaweza tukapokea Mungu kwa kusoma neno la Mungu na kuomba. Maana maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika pointi hii tutasoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mtu akipata anisaidie kidogo. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19. Bwana Yesu asifiwe. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5.
Mstari wa 17, mstari wa 17. 17. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17.
Neno la Bwana linasema, neno la Bwana linasema, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuamuru tuombe bila kufanyaje? Kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Katika maombi tunaweza tukajibiwa. Katika maombi tunaweza tukapeleka shida zetu mbele za Mungu. Katika maombi tunaweza tukafanya mawasiliano kati ya sisi wanadamu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili ni unyenyekevu. Tutasoma Petro wa kwanza sura ya 5. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6. Kama katika kanisa inabidi tuwe na unyenyekevu, lazima tuweze kunyenyekea katika mamlaka au uongozi uliopangwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Petro wa kwanza
Petro wa kwanza,
sura ya 5 mstari wa 6.
neno la Bwana linasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona tukinyenyekea tunaweza tukakwezwa au tukapandishwa.
Bwana Yesu asifiwe. Tukikaa katika unyenyekevu, Mungu anaweza akatusikia maombi yetu au akajua haja ya mioyo yetu, kwa sababu tunanyenyekea, kwa sababu tupo chini ya unyenyekevu, kwa sababu tunaheshimiana au tunatii mamlaka iliyokuwa katika kanisa. Tunaweza tukawa wanyenyekevu katika ibada, kufika ibadani kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukafika ibadani kwa wakati, Mungu akatubariki kwa ule muda tuliotumia. Unaweza ukawahi ibadani, huo muda uliowahi ukakuta neno ambalo ndio lilikuwa haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo ungelisikia muda ule ulipowahi kanisani likikutoa mahali pamoja kupeleka mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Utoaji, pointi ya tatu, utoaji. Jina la Yesu libarikiwe. Katika utoaji tunaona Mungu aliwabariki watu wengi katika Biblia. Aliwabariki watu wengi hata hapa hapa kanisani kwa sababu ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Hata naye tunamsoma baba yetu wa imani Ibrahim alibarikiwa kwa sababu ya utoaji. Ukimsoma naye hata Yafta naye alisubutu mpaka kumtoa mwanaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika utoaji tunaweza kubarikiwa. Katika utoaji nguvu za Mungu zinaweza kujidhihirisha ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Katika utoaji tunaweza tukabarikiwa, tukafanya mambo makubwa ambayo tunaweza tukasababisha Mungu aonekane katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya nne ni upendo. Upendo. Katika pointi hii tukiwa na upendo, kanisa tukiwa na upendo, tunaweza tukaombeana. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na upendo, Mungu anaweza akajidhihirisha ndani ya kanisa. Tukiwa na upendo, mambo makubwa yataonekana ndani ya kanisa, kwa sababu tunaweza tukaombeana. Idara ya watoto ikaombea idara ya CS, idara ya CS ikaombea na idara ya uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani ya upendo tunaweza tukaleta uamsho na nguvu za Mungu katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama hamna upendo, tutashindwa kuombeana. Idara ya CS haitaombea idara ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Na idara ya watoto pia haiwezi kaombea idara yoyote, kwa sababu upendo ndani yetu umekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Ila tukiwa na upendo, Mungu anajidhihirisha ndani yetu, kwa sababu tunaweza tukamwombea rafiki, jamaa na ndugu zetu walio kanisani na ambao wapo ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya tano ni Roho Mtakatifu na imani. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu na imani. Katika kanisa inabidi kuwe na Roho Mtakatifu, au kama kanisa turuhusu Roho Mtakatifu aweze kutenda mambo makubwa au aweze kututumia ili tupate nguvu ya Mungu katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kanisa tukiruhusu Roho Mtakatifu tunaweza tukaponya, tunaweza tukatenda mambo makubwa ambayo kwa fikra zetu hatuwezi kutenda. Maana watu wanapokuja madhabahuni, wanapoombewa, sisi sio sisi tunayefanyaje, tunayeponya. Bwana Yesu asifiwe. Ila ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe anapitia Roho, tunaponywa kwa nguvu za Mungu kwa kupitia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Marko 16:16 hadi 17, neno la Mungu linasema, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa, na ishara hizi zitafuatana naye aaminiye, kwa jina langu atatoa pepo na atasema kwa lugha mpya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na imani, lazima tuwe na Roho Mtakatifu katika kanisa, ili Mungu aweze kujidhihirisha ndani ya kanisa, ili matendo makuu yaweze kuonekana ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Pointi moja ya mwisho ya msingi ni toba. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa, ili tuweze kupata nguvu ya Mungu au Mungu aweze kuonekana ndani ya kanisa, lazima tufanye toba ili Mungu aweze kututakasa, tuwe watakatifu, ili aweze kututumia vile apendavyo. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na toba ndani ya mioyo yetu, tukiwa tunamwamini Mungu, tukiwa watu wa maombi, Mungu anaonekana katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Tutasoma tena Wathesalonike sura ya kwanza mstari Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19.
Neno la Bwana linasema, msimzimishe Roho.
Bwana Yesu asifiwe. Neno lenyewe linatuongoza kwamba Roho Mtakatifu hatakiwi kuzimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kadri ya Roho Mtakatifu atakavyokutumia basi uwe hivyo hivyo, ukubali kutumika na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilipokuwa shuleni nikarudi nyumbani, ukafika usiku. Kila siku nyumbani, sasa hivi tumejenga kule Magubani. Kwa hiyo ikifika usiku, miezi kile kipindi ndo tunahamia, siafu anajaa. Yaani usiku ni amlai, nakazana kufukuza siafu. Bwana Yesu asifiwe. Siafu ni kelele ya mapaka. Yaani ni hivyo tu. Yaani kila siku kelele paka, yaani siafu paka, siafu paka. Huwezi kulala kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa nasoma, nilikuwa kidato cha 4, mimi nimemaliza. Nilikuwa nasoma, ikafika saa 6 usiku. Mimi na mdogo wangu Daniel tukawa tumesikia kishindo juu ya bati. Kabla hapo nilikuwa naona mtu akisema kuomba, nachukulia kuomba, kuomba, kuomba ni kuomba, amina, tunaomba tunamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Sikujua nguvu iliyopo kwamba kuna nguvu kubwa ndani ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ile siku kishindo kikatokea juu ya bati. Tukapuuzia, tukalala. Kwa sababu hatujui nguvu ya maombi, tukalala. Tulipolala saa 8, ilikuwa saa 8, nilikabwa, yani nilikabwa, nilikandamizwa. Yaani nilikandamizwa mpaka unasema yes, hapa kweli nimekandamizwa. Japokuwa siku moja nilishaikabwa kweli kweli, lakini nikachukulia masiara tu kwamba sikukabwa tu, labda nimeshiba sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema usile sana usiku, sasa mimi nilikula kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa inajitokea hivyo hivyo. Siku moja usiku ule ule nilipokabwa kweli kweli, nikatoka nje. Naangalia sielewi. Giza limetanda. Nasikia Bwana ananiambia omba, ila sijui kuomba. Nishazoea baba aombe baba, aombe mama. Na akisema jamani njoo tuombe, baba usiku tunataka tulale. Au unakuta tu anaomba, wewe unaanza unapiga story na Daniel, unapiga naye story. Unapiga tu story, tulikuwa tujui nguvu ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda kulala tena, nilipotoka nje. Nilipoenda kulala nikakabwa mara ya pili. Yaani nilikabwa kutamka jina la Yesu siwezi. Yaani nimekabwa kweli kweli. Nikasema hapa nikiamka nifanye kuomba, ila siwezi kuamka. Bahati nzuri nikaamka. Nilipoamka nikasema asante Yesu. Neno la kwanza nikasema asante Yesu. Siku inayofuata nikaamua kuomba. Tukasikia kishindo vile vile, tukaomba. Tukaomba tukamaliza. Asubuhi tukakuta boksi liko pembeni kwenye mpaka nyumba yetu pale limejaa kinyesi cha kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale ndio nikajua, oh, kumbe katika kuomba tunaweza tukafanya mambo ambayo ni makubwa na magumu tusiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Ila siapo akawa anaendelea. Tukaomba tena. Kadri siku tunavyozidi kuomba ndivyo siafu anapungua. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kulikuwa kuna watu ambao siwajui, ila walikuwa hawapendi sisi tulipokuwa tunafanya vile. Maana tulipoenda kule ni porini kidogo Magubani. Kwa hiyo tulipoenda tukaanzisha fellowship ambayo kila Ijumaa na Jumanne tunatembea nyumba kwa nyumba tunaabudu. Sasa sisi tunaabudu, lakini kuomba tufanyaje? Hatujui umuhimu wa kuomba. Siku nyingine wakatangaza kwamba hilo eneo tunalibomoa. Kikatokea kimbunga, Usiku kisichojulikana, yaani kimbunga kikubwa sana. Nikaamshwa, omba. Nikaamka, nikang'ang'aa macho, nikaangalia juu, nikarudi tena kulala. Nikaamshwa, omba, nikaamka. Nikapiga magoti, nikasema asante Yesu, Mungu naomba huku na Mungu naomba unisaidie, kila kilichokuwa kibaya kiepushe na sisi. Saa 11 nikaamka, baba akanipeleka shule, nikarudi nasikia kuna gari lilikuwa linakuja kubomoa, limekamatwa. Lilikuwa yaani kuna mtu tu alikuwa tapeli alitaka abomoe achukue lile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona katika maombi Mungu anaweza akatutendea mambo makuu. Ukiangalia tena katika Biblia tunaona watu wengi waliomba, Mungu akajidhihirisha pamoja nao au akajidhihirisha juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwangalia Musa. Musa alikuwa ni mtu ambaye Biblia inaongea kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na tatizo kidogo katika kuongea, alikuwa na kigugumizi. Ila Mungu alimtumia Musa kuvusha wana wa Israeli, kuwatoa katika utumwa kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia tena Musa anatembea, anafika mwisho, anakutana na bahari, mbele kuna bahari, kulia milima, nyuma yuko Farao na jeshi lake. Bwana Yesu asifiwe. Ila Mungu akamtumia Musa kwa ile fimbo aliyoshika mkononi kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Akaweka juu ya maji na maji yakagawanyika, akavuka. Mungu akajidhihirisha kwa wana wa Israeli. Tunaona tena katika kitabu cha Waamuzi tunamsoma Gideon. Gideon alitendewa mambo makuu kwa sababu alienda na imani yake, alienda na kuamini kwake, japo alikuwa na sita sita. Mungu akasema imani yako ndio itakayokufanya uwashinde Wamidiani. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia tena kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona jinsi kanisa lilivyoteswa, jinsi kanisa lilivyokutana na shida na changamoto, jinsi kanisa lilivyokuwa linataka kukandamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba kipindi kile kanisa lilikuwa linateswa. Ukisikia unahubiri, yani wewe ni mateso, kufungwa, kufa. Bwana Yesu asifiwe. Ila Mungu akajidhihirisha kipindi kile. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi kile Mungu akajidhihirisha na utukufu wa Mungu ukaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi mchana huu nakutakia kwamba ukiwa na imani yako hiyo hiyo ndogo uliyokuwa nayo, Mungu anaweza kukuponya, Mungu anaweza kukusaidia, Mungu anaweza kukupitisha pasipokuwa na njia ukapata njia. Bwana Yesu asifiwe. Katika mateso yako uliyokuwa nayo, Mungu anaweza kukuondolea. Katika shida zako zote utapita, Mungu ajidhihirishe kwako. Ila ukiwa na imani, ukiwa na kuomba, ukiwa na toba, ukimruhusu Mungu aingie ndani ya moyo wako, aweze kukufinyanga uwe kitu kipya. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa lazima turuhusu Mungu atende mambo makuu, ajidhihirishe katika kanisa. TAG Mbezi Beach Baraka Center iwe baraka kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisikia Baraka Center, watu wakija wabarikiwe kweli. Tukisikia Baraka Center, watu wakija na shida, shida ziondoke. Tukisikia Baraka Center, watu wakija wana mateso na mizigo, watuliwe mizigo. Tuwe na Roho Mtakatifu, tusizimishe Roho, tuweze kumruhusu Roho atende mambo makubwa ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kanisa tusimame. Praise team.
Kwa niaba ya walimu wa watoto nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye ametufikisha tena mwaka huu na siku ya leo, siku ya sikukuu. Lakini pia ni ushukuru uongozi wa kanisa TAG Mbezi Beach chini ya mchungaji Robert Hillary kwa kutoa nafasi idara ya watoto nayo iweze kuwa na idara yao. Yako makanisa mengine pamoja na kwamba ni utaratibu wa kanisa letu, lakini mengine hayafanyi. Kwa hiyo sisi kwetu tunahesabu ni neema kuona tumepewa nafasi kama hii. Lakini pia niwashukuru wazazi Wazuri kabisa wa Mbezi Beach. Nafikiri mngeweza kujipigia makofi wenyewe. Hayo mzazi umejipunja, kwa sababu tukiangalia hivi watoto hivi, kwanza wamependeza hawajapendeza? Kwa sauti tena, wamependeza hawajapendeza? Sasa kwa nini tusimrudishie Bwana makofi mengi na vigelegele? Ona, washukuru sana wazazi kwa kuwa tayari kutusaidia sisi watoto, kutushonea sare nzuri kama hizi, hata tumeweza kupendeza. Rafiki zangu, wazazi wetu tuwapigie makofi mangapi? Nauliza kwanza, makofi mangapi? 300 na ngapi? 301. Wazazi jiandaeni kupokea makofi 301. Makofi 301 wazazi mnapokea. Mko tayari? Wazazi mko tayari? Msichoke kwamba ni mengi sana, mtakuvumilia. Sisi tunajua namna ya kuwawasilisha na mkapokea afu bila kuchoka. Haya, pasha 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 pasha, bado hujapasha, bado hujapasha, hujapasha. Haya, piga. Asante. Simeelewa na hiyo nayo. Simeelewa eh? Haya, turudie tena. Kuna mmoja hapo ameachanganya. Nimesikia makofi 311. Nataka 301. 1, 2, choma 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 choma. Twende. Kuna mmoja anaongeza moja hapo, nasikia makofi 311. Tulihitaji 301 tu. Wazazi pokeeni, tumewashukuru sana. Mungu awabariki sana. Poleni kwa sababu wakati mwingine kuchanga kutoa ni kwa maumivu, kwa sababu ya mambo mengi tulionayo, lakini bado Mungu ametuamini, mmeweza kuchanga na hatimaye tumependeza. Mungu awabariki na kuwafungulia milango, na kwa michango mingine mlionayo mtoe bila maumivu. Utajiri na heshima viwe upande wako. Nasema tena, utajiri na heshima viwe upande wako. Tunajua kutoa sio kitu rahisi, lakini kwenye kutoa kuna baraka. Waliotoa walibarikiwa. Na sisi watoto tunapojisikia vizuri kwamba mmeweza kutuwezesha, tunajisikia vizuri. Tuamini idara ya watoto. Mungu akubariki sana. Ubarikiwe mno. Amen. Asante sana.
Amen kanisa. Amen kanisa. Amen kanisa. Kwa kweli jambo la kwanza kabisa katika hili jambo ni shukurani. Naomba nimshukuru Mungu kwamba ametupa mchungaji na mwalimu mzuri wa idara ya watoto. Kanisa lote, hebu tumpigie makofi. Kwa kweli tunayo, sisi tuseme ni bahati, lakini tunao upendeleo wa kipekee hapa Mbezi Beach kwamba tunaye mwalimu ambaye ana mguso na ni mwalimu ambaye ana karama yote ya ualimu wa watoto. Hebu tumrudishie Bwana makofi, shangwe na vigelegele vikubwa. Haleluya. Hatukukosea, badala yake tulifanya sahihi kabisa kuwa naye kama mchungaji na kama mwalimu wa watoto. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia tunao walimu wazuri wa idara ya watoto, si mmewaona? Hebu tuwapigie makofi makubwa makubwa, maana wanatupiga deni kweli kweli sisi wazazi, wanalipiga deni kweli kweli kanisa, maana kazi yao mnaiona na haijifichi. Hebu tuwarudishie tena makofi mengine makubwa. Tutatafuta namna ya kuwapongeza.
Vizuri zaidi ya hivi ambavyo tumewapigia makofi, kwa sababu wengine hapa mmepiga makofi kwa kuwapunja. Lakini walimu wote niseme Mungu awabariki sana kwa kazi yenu nzuri sana. Sema amen. Amen. Tatu, shukurani. Mungu awabariki sana kwa bahasha yenu ya kunitegemeza ambayo umesema ni kubwa sana. Hebu tuwapigie makofi hawa idara ya watoto kwa bahasha yao nzuri ya kumtegemeza mchungaji. Nami nitakwenda niitumie vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jambo jingine nimeambiwa niseme machache kujibu risala. Walimu mmeomba, mna mpango wa kuboresha madarasa na mmeomba tuboreshe madarasa. Jamani kanisa, mnasemaje? Hilo ombi linafaa ama halifai? Kanisa, mko tayari kuyaboresha yale madarasa? Naamini ya kwamba hayo madarasa tutakwenda kuyaboresha kabla hatujafika mwisho wa mwaka huu. Kanisa, tuko pamoja? Amen. Amen. Basi tuhakikishe tunayaboresha hayo madarasa. Jambo jingine wameomba watoto wapate kufundishwa vyombo. Hili ni ombi sahihi. Arasto, hili ni ombi linakuhusu, na wapigaji vyombo wote, ili ombi linawahusu. Maana mimi sijui kupiga vyombo, lakini ninyi mnajua kupiga vyombo. Arasto pamoja na wapiga vyombo wote, wasaidieni watoto wajue kupiga ngoma, wajue kupiga keyboard, wajue kupiga magitaa, wajue kupiga vyombo vyote hapa kanisani, kwa sababu wao ndio wapigaji vyombo wa miaka inayokuja. Bwana asifiwe sana. Wapigaji mpo? Mko tayari kuwafundisha eh? Haleluya. Tunaomba tushirikishwe kikamilifu kama katika ratiba na matukio ya kanisa na tupewe kipaumbele, kwani tunatamani kumtumikia Mungu vizuri. Tunaomba kupatiwa nafasi ya kuhudumu kama kwaya na vitu vingine na kwenye vitu vingine nafikiri ambavyo Mungu ametujalia kwa navyo. Watoto mna vipawa jamani. Hapa katika hao watoto kuna madaktari, kuna mainjinia, kuna viongozi wa serikali, kuna walimu, kuna vipawa vingi ndani ya hao watoto. Bwana asifiwe sana. Wanatakiwa wapewe nafasi. Nilikuwa nawaambia walimu siku ya sikukuu ya watoto, tujitahidi sisi kama walimu tuepuke kushika nafasi za kuongoza ongoza, tuwaongozee kule chini ili wao watoto ndio waje waongoze hapa. Wawe na MC wao, wawe na mtunza ratiba wao, wawe wanaomba wao, wawe wanaombea wao, wawe wanahubiri wao, ili wajifunze huduma. Bwana asifiwe sana. Sisi kama walimu tuna nafasi kule WK, tuna nafasi kwa wanaume, tuna nafasi kwenye CAs, tuna nafasi kwenye maeneo mengine. Lakini siku ya watoto, watoto ndio siku yao ya kujinoma. Kwa hiyo hebu endeleeni kulidumisha hilo, na leo mmejitahidi sana, watoto wengi wameshika nafasi. Kwa hiyo tumejenga watoto wetu na tunawalea vizuri, watakuja kushika nafasi. Wengine watakuwa ni ma MC, wengine watakuwa viongozi, watasema mbele za watu na kadhalika. Mungu awabariki walimu kwa ajili ya jambo hilo. Asante sana. Jumapili mmeomba ibada kuwa na nafasi nzuri Wakati wa ibada, manake ibada ya kwanza hii, tutalizingatia hilo ili tupate nafasi na tukumbushane ili kwamba tusiwe nafasi ya watoto, tupate kuwa na nafasi ya kujifunza. Ninyi ndio kanisa linalokuja. Haleluya. Tunawaomba wazazi kupitia mchungaji, wewe ukiwa ndiwe mzazi namba moja kama wa kanisa hili, wakiona chochote kinachotufaa sisi kutumia ama kujifunza, watuletee. Ukiona keyboard huko, ukiona vitabu vizuri vya watoto kujifunza, ukiona mwalimu mzuri, ukiona kitu chochote ambacho watoto watajifunza, watapiga hatua katika maisha yao, wazazi, watoto wametuomba na mimi nalifikisha kwenu, tuwaletee ili wajifunze. Bwana asifiwe sana. Tunaomba utusaidie kusema na wazazi, kwani baadhi yao bado wanachelewa kufika ibadani na hivyo kuchelewesha madarasani, hasa wa ibada ya pili. Wazazi wa ibada ya pili, mnawapunja watoto hawa. Watoto mnataka wawe wazuri, walijue neno la Mungu, wamtumikie Mungu, alafu waweze kuwa watoto ambao ni wa faida kwenu ndani ya familia, wawe wazuri, wawe na matunda mazuri ndani ya familia, lakini mnawapunja kwa kuwachelewesha kwenye ibada. Kanisa letu hapa Mbezi Beach, ili tumeliona hilo toka siku nyingi, na tumeweka kabisa ya kwamba ili mzazi usisumbuke na chai ya mtoto kule nyumbani. Chai ya watoto inapatikana hapa hapa kanisani. Kwa hiyo tunataka huyo mtoto wako umwaishe aje apate chai ya watoto hapa kanisani. Bwana asifiwe sana. Chai ipo hapa kanisani. Sasa tumekupunguzia mpaka na budget. Sasa lakini unamchelewesha mtoto. Anachelewa kwa sababu gani? Nguo zimekaa ovyo ovyo au maandalizi hayajakwenda vizuri. Wazazi, hebu libebe hili jambo la mtoto kwamba ni jambo la muhimu, kama ambavyo hachelewi school bus, kama ambavyo hachelewi kwenda shuleni kwenye maeneo ya kawaida, basi na kanisani muaishi, hasa wale wa ibada ya pili. Saa 3:30 awe amefika ili aweze kuungana na watoto wenzake kwa ajili ya kujifunza. Usimwaishe tu tena. Ninaomba walimu, anzeni kutoa ile chai kabla watoto hawajaanza darasa. Yaani saa 3:30 wakitoka tu ibada ya kwanza, wanakwenda wanakunywa chai kwanza. Waliochelewa basi shauri yao, ili ya kwamba wasio wazazi wanawaleta tu watoto kwenye chai alafu mtoto hajapata somo. Angalieni utaratibu huo, kama utafaa muutumie, ili kwamba wazazi hawa wawalete watoto wawawaishe. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, mkiona walimu wametekeleza, basi mjue kwamba wako serious, wanataka wawaishe watoto. Jina la Bwana libarikiwe. Wameomba kuboreshewa madarasa yetu na naamini ya kwamba wameaboresha. Walimu wamesema ya kwamba wanataka kuhakikisha kila mtoto anajazwa na Roho Mtakatifu. Na Jumapili hii, Ijumaa hii kwenye ibada ya Ijumaa watoto walijazwa na Roho Mtakatifu, na tutaendelea na kampeni hii mpaka watoto wote wajazwe Roho Mtakatifu, kwa sababu wakijazwa na Roho Mtakatifu watakuwa na nguvu ya kushinda dhambi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haya, jambo jingine, vikao vya wazazi na walimu. Wazazi mkiitwa kwenye vikao vya walimu, njoni. Na vile vile mkiitwa kwenye semina, njoni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu awabariki sana walimu na mchungaji wa watoto kwa ongezeko la watoto 10. Kanisa, sisi kama kanisa tuna deni la kuwa na kufanya ongezeko la kanisa. Hebu tufanye ongezeko la kanisa.
Watoto Mungu awabariki kwa kuwa na ufaulu mzuri. Lengo letu watoto wote wanaomaliza au wanaopitia hapa kanisani wamalize form 4, wamalize form 6, wamalize chuo kikuu, waende kwenye vyuo, wajiandae na maisha vizuri, kwa sababu hatutaki mtoto aliyepitia hapa kanisani awe na maisha yasiyo na mwelekeo kwa sababu hakupata elimu. Amen. Weka lengo kufika chuo kikuu. Amen. Amen. Kwa sababu Biblia inasema usimwache elimu aende zake. Kwa hiyo sisi ambao kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, maandiko yanavyosema, hatutaki tumwache elimu aende zake, maana ni uzima wako, maana ni maarifa yako, maana ni msaada kwako na familia yako, na ninyi ndio ambao mtakuwa mababa na mama wa siku zijazo. Bwana asifiwe sana. Mwanafunzi wa kwanza kabisa wa Sunday School au wanafunzi wa kwanza kabisa wa shule ya watoto tulipokuja kuanzisha kanisa hapa Mbezi Beach alikuwa ni Betty pamoja na Beatrice. Leo Betty na Beatrice wana watoto katika Sunday School hii hapa, na yeye Betty ni mwalimu wa watoto, na nimeona mtoto wa Beatrice naye anaimba hapa. Bwana asifiwe sana. Lakini ni watoto wa walimu watoto wa Sunday School wa kanisa hili lilipokuwa linaanza. Bwana asifiwe sana. Sasa hao watoto ambao walifundishwa, mwalimu wa kwanza wa Sunday School hapa kanisani alikuwa ni mama mchungaji, ndio alikuwa mwalimu wao. Sasa hao watoto wanavyofanya, si ningelipenda na watoto wote hawa walioko hapa baadaye wawe hivyo hivyo, wawe walimu wazuri. Bwana asifiwe sana. Nataka mpaka na Shalom awe mwalimu wa Sunday School, maana alikuwa mwanafunzi wa Sunday School, au sio bwana? Haleluya. Njoo ufundishe bwana. Haleluya. Basi wakati huu mimi sitaki kuchukua muda sana, muda wetu umeshakimbia sana. Kwanza niliombwa nisiseme kabisa, lakini kwa sababu yako mazuri ya kusema nimelazimisha tu niseme. Sasa kwa sababu muda umeisha, hebu inamisha kichwa chako tupate kumwomba Mungu. Lakini tumebarikiwa sana na huduma hii ya watoto ambayo imefanyika siku ya leo. Baba mfalme wa wafalme, Mungu uketie mahali pa juu, asante kwa sababu ya huduma hii njema. Mungu mtakatifu, Bwana wa mabwana, tunakushukuru kwa ajili ya mchungaji Malema, tunakushukuru kwa ajili ya mwalimu Mage, tunakushukuru kwa ajili ya walimu wote, tunakushukuru kwa ajili ya watoto wote, na Baba tena tunakushukuru kwa ajili ya kila mzazi ambaye amehusika na kuwajibika kikamilifu kwa habari ya maandalizi haya. Baba, katika jina la Yesu tunaomba ukawabariki wazazi hawa ambao hamu yao ni kuona watoto wao wanafanikiwa, walimu hawa ambao ni kuona watoto wao wanafanikiwa. Baba, tunakushukuru kwa sababu utakwenda kuwabariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba mtakatifu, ninawainua wote ikiwaleta mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba wanapoondoka mahali hapa, watu wako wote waondoke na baraka zako kamili katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wote tuseme amen. Amen.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.